Simba Sports Club sina cha kuambia zaidi ya kuambia kwamba kama kesho Jumanne wanacheza mechi, lolote lile liwakute, lolote lile liwakute, lolote lile liwakute,
Lolote
liwakute. Sina cha kuambia zaidi ya kuambia lolote lile liwakute.
Liwe baya liwe zuri.
Mimi siwezi kumwambia zuri limkute, lolote baya liwakute. Lolote baya likukuteni Simba Sports Club.
Umesema?
Eva, lolote lile likukute huko uliko. Eva, lolote lile likukute. Mimi ni Adamu, Eva katoka ubavuni. Eva anajulikana ni nani? 36 amezaliwa Yanga, 37 sijui na nane amezaliwa Simba kutoka ubavuni. Lolote limkute bwana Eva, limkute.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mchezo wa Young Africans Sports Club dhidi ya Azam FC. Wengi sana wanaubeza huu mchezo, wengi sana wanauzungumzia huu mchezo kwamba ni mgumu. Niko na shabiki wa Young Africans Sports Club, licha muonekano wake moja kwa moja unajua huyu ni mtu ambaye anamkubali sana Dickson Job. Pengine kitu gani ambacho kinakufanya umpende Dickson Job?
Job nampenda ni kwa sababu ndo beki bora Tanzania. Hakuna beki bora zaidi ya Job. Job ndo beki Tanzania iliyobaki, kwa sababu anatumia akili sana, ni mtu asiyetumia nguvu, ni mtu asiyekuwa na papala, ni mtu anayetumia akili muda wote. Aje mtu mrefu, aje mtu mfupi, yeye akili yake kichwani anaitumia inavyostahili. Ndio maana mimi namkubali.
Lakini ni mfupi.
Ni mfupi, lakini kazi yake uwanjani ni kazi kama kazi. Ndio maana haonekani ni mfupi. Hakuna forward yoyote iliyokuja Tanzania ikasema Job ni mfupi kulingana na kazi yake. Kweli kiumri, kimo chake jinsi alivyo anaonekana ni mfupi, lakini akifika uwanjani pale ni mrefu kama warefu wengine kulingana na kazi yake anayoifanya. Ndio maana kinanifanya mimi nimpende sana yule bwana.
Twende tuzungumze mechi kwa ujumla. Unadhani pengine Young Africans Sports Club mnaweza mkapata matokeo tena kwa Azam FC?
Kwa Azam matokeo ni kama ni sawa na mwembe wa uani, muda wote ukienda unachuma embe unarudi kwenye kiti chako unatulia, unakata embe lako vizuri unakula. Azam hana tatizo, hana jipya kwangu mimi. Muda wote mimi nachukua pointi 3 kwake yeye, na leo akipishana na mimi anakula chuma 4, akibana sana anakula chuma 2. Yaani bila tabu, mimi sina shida na Azam, ijapokuwa ananipa mchezo mzuri. Kwa kweli nikikutana na Azam napata mchezo mzuri sana, na enjoy sana kucheza na Azam kwa sababu ni mtu tunapishana naye.
Mchezaji aliyowapa matokeo last match ambao umecheza na Azam FC, Faisal Salum yupo Azam FC kwa sasa. Unadhani pengine kuna mtu ambaye anaweza akaamua matokeo yenu na Azam?
Sasa hivi kuna watu zaidi ya wawili watatu wanaoweza kuamua matokeo. Wa kwanza Pacome Zouzoua, wa pili Aziz Ki, wa tatu Mzize, wa nne Maxi. Yaani zaidi kuna wengine, kuna wakina Yoyo wanaamua matokeo wao wenyewe kama wao. Kwa hiyo Faisal yeye kwa sababu ameenda upande wa pili, mimi sina shida. Matokeo naweza kubadilisha muda wote, matokeo naweza kupata muda wote, ila Azam akaa akijua yeye ni mwembe wa uani kwa Yanga. Basi
Michezo mitano mliocheza mmoja mmepoteza, wakati Azam FC michezo mitano waliocheza wamesare mchezo mmoja. Huoni kama takwimu hizi zinaonyesha kwamba Azam FC yuko juu?
Yeye takwimu zake ziwe juu, lakini anapokutana na Yanga kipigo kiko pale pale. Mimi sijalishi. Mwaka jana msimu ulioisha aliyenifunga alikuwa ni mtoto huyo huyo mmoja, na mwaka huu hapa ndo yeye mwenyewe amenifunga. Kwa hiyo mimi sioni shida. Yule mtoto ndo ananifungulia ubingwa, anaupata vipi? Kwa hiyo yule mtoto ndo ananipa mwanga, na ninapofungwa mimi ndo pale ninapoonyesha kwamba uwezo wangu uko vipi. Na mimi na uhakika baada ya kufungwa na Ihefu, Ihefu amenifunga, Ihefu umenifunga, Ihefu umenifunga. Mimi niko vizuri mpaka sasa hivi, hakuna mtu wa kunisimamisha mpaka sasa hivi tena. Nashukuru Ihefu, mwaka jana ulinifunga, msimu ulioisha ulinifunga, nikachukua ubingwa. Nashukuru msimu huu hapo bwana Ihefu umenifunga, nachukua ubingwa vile vile, hakuna wa kunizuia. Azam, usitegemee Azam wewe kwamba utanisimamisha. Azam unisimamishe hata kidogo. Azam mimi niko kwenye mteremko, Azam unisimamishe hata kidogo. Yaani chochote kile unachoweza Azam wewe fanya, lakini mimi kwa Azam hanisimamishi.
Hashimu Ibwe jana, huyu ni afisa habari wa Azam FC, jana alisema kwamba Young Africans Sports Club mlipoteza mchezo dhidi ya Ihefu na mtapoteza sana. Na mtapoteza sana. Pengine una lipi la kumwambia Hashimu Ibwe?
Kwani Hashimu Ibwe ni mtabiri?
Angekuwa mtabiri hapo sawa. Sasa kama yeye ni mtabiri, kama amegeuka yeye kuwa mtabiri bwana Hashimu, sawa, karibu Benjamin Mkapa. Tunataka niamini kweli ulichokiongea kama kweli. Leo mimi nipoteze kwa kweli ndio nitaamini unachokiongea kama ni kweli. Mimi sipotezi mechi mbili. Sipotezi. Azam nakwambia mimi sipotezi. Wewe msemaji wa Azam, mimi sipotezi. Sipotezi. Leo utake usitake point tatu naziacha kwa Mkapa. Mimi ndo naongea hivyo. Yeye aongea anavyotaka, asiongea anavyotaka, atajua yeye. Ila uhakika na ukweli ndio huu hapo. Mimi pointi tatu za Azam hapa Benjamin Mkapa lazima ziache. Mimi nachukua pointi tatu. Hakuna lolote lile wala nini, ila pointi tatu nachukua.
Lakini bado mna mechi na Ihefu ya marudiano, mna mechi mbili na Simba, mna mechi tena ya marudiano na Azam. Huoni kama labda pengine mtapoteza, labda pengine kama Ihefu mshazoea kupoteza kwake, labda mkapoteza tena kwake, kwa Simba labda pengine mkapoteza?
Nikimaliza mechi na Azam nakutana na Singida Ijumaa. Singida naye tena ni kama Azam, ni mwembe wa uani. Nachukua tatu naweka pembeni, nachukua tatu naweka pembeni. Hawa wengine kuanzia huko tarehe 5 sijui kwenda mbele watajua wao watakavyokuja. Ila mimi nashukuru kwa sababu uwanja wa Taifa umefunguliwa. Mimi najua hapa ndo watakapojua kwamba mimi nacheza mpira wa aina gani hapa Benjamin. Watajua mimi nacheza mpira wa aina gani. Watake wasitake, hapa kwa Mkapa nikutana na mtu hakuna atakayeambulia pointi hata moja, hakuna hata mmoja atakayeambulia pointi hata moja. Na uhakika wamekufa.
Lakini Simba wamedai kwamba huu ni uwanja umerekebishwa kwa sababu yao. Na wao wamechangia kiasi fulani.
Kwenye kumbukumbu wanavyosema kwamba wao wamechangia, wamekarabati uwanja, mimi nakubaliana nao. Kwani uwanja wa Mkapa huu si wao walivunja viti? Wao ndio walivunja viti, acha wakarabati wao. Sasa inakuwa vipi mimi ambaye sijavunja viti nikarabati mimi uwanja? Wao walivunja viti, nilivyowapiga kigoli kimoja wakavunja viti. Kwa hiyo wasijisahaulishe kwamba wao wamekarabati uwanja, wakumbuke na walivyovunja viti. Vitu walivunja wao, kwa hiyo wamekarabati wao, haina shida, hata wakarabati. Lakini hii sio Mo Arena, hii sio Mo Simba Arena. Hapa ni Benjamin Mkapa. Kama wanataka kukarabati uwanja, wakakarabati uwanja wa kwao, sio wa Benjamin. Hapa ni Lupaso. Mashabiki msiokuwa na akili timamu, msiojielewa, kwa nini mseme kwamba Benjamin mnakarabati, mmetoa michango nyie? Toweni michango kwenu Mo Arena, Mo Simba Foundation, toweni huko michango, sio hapa Benjamin. Hapa unakarabatiwa na serikali. Vitu walivunja wao, wanadai wamekarabati wao. Oya mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club, hizo kauli mnazotuambia kwamba uwanja mmechangia kukarabati, mnapotosha mashabiki wenzenu, mnawapotosha mashabiki wenzenu. Na kama mmekarabati ni kwa sababu mlivunja viti nyewe wenyewe, lazima mkarabati. Na washukuruni mashabiki wenzangu wa Simba kwa sababu mmekarabati uwanja mliovunja wenyewe.
Wako Misri. Na taarifa zao wako Misri.
Misri
Wana mechi yao na Al Ahly kesho.
Wanacheza kesho. Mimi hata habari nilikuwa sina. Wewe ndio unanipa habari kama wako Misri. Mimi mechi yangu ni leo na ndio maana nimekuja uwanja wa Taifa. Mimi siwezi kufikiria ya kesho na kati ya leo yapo. Acha wahangaikie wao ya kwao huko.
Watatoboa.
Huko. Huko mimi sijui. Acha wamalizane wao wa kwao.
Lakini afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally alidai kwamba level zenu nyie Young Africans Sports Club ni hao Azam, wao watoweni kabisa, yani wao sio level zenu. Pengine una kipi cha kumwambia?
Kwamba wao ni level za kina nani sasa?
Wao level zao ni akina Al Ahly, Mamelodi.
Wale sio kweli. Nataka nikuulize wewe mwandishi wa habari. Hivi unaposema mimi ni mkubwa, mimi ni mkubwa, nishakuwa mkubwa. Maana yake nikimpiga mtoto namuonea. Nikimpiga mtoto namuonea, maana yake nitakuwa nipigane na mkubwa mwenzangu. Sasa kila anapokuja mkubwa mimi ananipiga, mimi nitaonekana mimi ni mkubwa kweli au mimi ni mdogo?
Unaonekana mdogo.
Mechi 6, robo 6 inakwenda 7, robo robo 6 zinakwenda 7. Unapigwa wewe. Una akili ya aina gani? Hujiongezi wewe? Jiongeze basi. Kama mimi ni mbumbumbu, mimi sijielewi kwamba nimeshapigwa, najihitaje mkubwa wakati mimi napigwa kila siku? Mpige mkubwa uonekane na wewe ni mkubwa, lakini kama unapigwa wewe, mkubwa ni yule anayekupiga wewe.
Pengine una lipi la kuambia Simba Sports Club?